Yes, bana, mambo vipi? Na nikukaribishe kwa ajili ya kuyachakata yale mengi ya kimichezo. Hii ni Kivumbi TV na niko na Shabani, mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa hapa Mikumi, almaarufu kabisa barabara, akiwa amekula uzi wake wa mikono mirefu, na nakwenda kupiga naye stori mbili tatu. Mwenyekiti, uko sawa sawa?
Niko sawa, nashukuru.
Heshima yako mheshimiwa.
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tuko salama kabisa.
Mwenyekiti, unaambiwa hii Yanga weka mbali na watoto. Yanga ni moto wa kuotea mbali kwa mujibu wa wazee wa Young Africans juu ya tathmini na mtazamo uliopigwa, thamani ya klabu imepanda na kufikia taslimu bilioni 100 thamani ya klabu ya Young Africans hivi sasa, na ongezeko la bajeti takriban bilioni 33 kutoka kwenye bilioni 25, ongezeko la bilioni 8 inaonyesha wazi Young Africans wamejidhatiti kiasi gani kuweza kutoa mataji yote. Ukiangalia thamani imepanda. Labda tuanzie hapo kwenye thamani ya klabu. Wewe unaizungumziaje mwenyekiti, ulipokutana na habari hii mara baada ya tukio lile kuonekana live Young Africans wakithibitisha umma na wanachama matawi mbalimbali kutoka Japani, China na mikoa mbalimbali ya Tanzania?
Kwanza mimi nadhani mungewauliza. Ujue mtu anaposema vile lazima umuulize thamani inakuja na nini kwanza, akwambie. Wasiseme tu bilioni 100. Nadhani wamesema bilioni 100, lakini kuna vitu wamevitaja, nimeona si wachezaji, si nini. Hiyo sio thamani ya klabu. Sawa?
Ile si ndio hazina za klabu
Sio thamani. Mchezaji anaweza kaondoka muda wote. Inakuwaje thamani katika klabu yako?
mwenye mikataba
Thamani kitu ambacho kilichokuwepo cha kwako. Mchezaji sio mali yako. Mchezaji unampa mkataba miaka miwili mnamalizana, wewe unaingiza hela kupitia yeye. Na yeye anachukua hela ile ambayo wewe uliingiza, mnagawana. Thamani ni rasilimali zako ulizokuwa nazo. Sawa? Toka wameingia hao viongozi ambao wao wanaongoza wanasema klabu imepanda thamani. Niambie kitu gani walichokiongeza kilichokuwa kina thamani zaidi ya alivyoachiwa vya bure na wazee.
wana jengo lile pale Jangwani makao makuu, hamna klabu yenye jengo kama lile.
Wamelikuta la ulisi, wamelileta wao. Kitu gani walichokinunua wao toka wameingia mpaka thamani ipande? Mbona wanaongopea watu? Niambie, waseme mnapowahoji hao watu ambao akili mbili. Kitu gani ambacho walichokinunua wao mpaka ikawa klabu yao ina thamani ya bilioni 100 toka wameingia madarakani? Zaidi ya wao tu kuchuma na kutaka sifa kwenda kugombea ubunge, mwisho wa siku anakatwa. Thamani yao iko wapi? Wameongeza nini? Nikwambie kitu. Jangwani wamenunuliwa, wamepewa na Mzee Karume bure. Wamekuta lile jengo.
Wamepewa bure.
Kuna nyumba nyingine si iko mtaa Mafia si wapi.
Mafia hapo.
Wameikuta ya bure. Paulo Makonda kawapa eka 7 bure.
Lakini si ndo mali za klabu lakini.
Sikiliza. Thamani maana yake ni uje kuna kitu kimoja. Watu wanazungumza vitu kitoto sana bwana. Thamani vipi? Sawa. Thamani vipi? Leo thamani, wewe ulivyoingia madarakani umeongeza nini ili klabu yako iende kupanda thamani? Leo hamna walichoongeza cha thamani. Mabasi ndo yale magonga nyoka milioni 150.
Shabani, na bei unazijua?
Thamani ya sema mabasi yale magonga nyoka milioni 150. Gonga nyoka lao kama letu. Ndio maana Jairuti kasema anataka kutetea ngoma wanazotembelea watu Ulaya ambayo kama Azam. Leo thamani aseme Azam. So wewe una uwanja wa mazoezi, una basi zuri ulilonunua mwenyewe, lile unasaidiwa na kampuni, tena lile wamenunuliwa na SportPesa, hawajanunua wenyewe. Sawa. Hauna jimu, una kodi. Wachezaji wako wanalala hostel ya kuungaunga. Thamani aseme Azam, so wewe. Mbona watu wanajipa sifa za kutaka uongozi kwenye serikali? Wana thamani gani? Wao toka wameingia madarakani wameongeza nini? Izidi zipungue wao mali walizozikuta na ndio zinawapa manufaa.
Lakini Shabani, wadhamini wanakuja kutokana na klabu inapofanya vizuri, na klabu inapofanya vizuri ndio mafanikio, ndio thamani ya klabu inapopanda. Kwa maana ya wadhamini wanakuja kuegeza hela, pesa zao nyingi. Tumeshuhudia mikataba wakisaini mbalimbali, hiyo ndio thamani ya klabu. Lakini unavyotuambia kwamba hakuna walichokiongeza, mabadiliko yanaonekana hata kwenye mafanikio ya klabu, kwenye kutoa mataji, hatua kimataifa walikuwa wajaingia kwa muda mrefu makundi, tumeshuhudia wakifanya hivyo, wakienda mpaka fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Unaposema ya kwamba Hakuna walichokiongeza, ni kama unanichanganya, na wameweza kuthibitisha kwamba thamani yao sasa hivi ni bilioni 100. Unabisha wewe ulikuwepo?
Wadhamini toka zamani wapo. Wadhamini toka enzi hizo wapo, na wadhamini wanadhamini vilabu toka enzi hizo. Ila thamani ya pesa kila muda unavyozidi kwenda na ndio inazidi kupanda. Wasijione kama wao wamba. Wao wamekuta zile timu zinadhaminiwa kabla hawajazaliwa. Na watu walikuwa wanatoa hela. Hela ya zamani ilikuwa kama hivi. Lakini kwa sababu ile hela ilikuwa inaonekana ndogo kutokana na thamani iliyokuwepo. Leo wadhamini wanajitokeza kwa sababu timu watu wanasapoti. Sawa, wamejitokeza watu sasa hivi mpira wetu umekuwa kibiashara. Lakini sio useme thamani yako, thamani ya klabu ni asilimali ulizokuwa nazo.
Na ndio ukiwagusa wanakuorodheshea sasa.
Asilimali walizokuwa nazo zote hazina mantiki.
Majengo haya
Wana majengo ya kizamani,
Jangwani, jengo la zamani.
wana magofu ambayo unauza kwa thamani ndogo. Leo ukienda kwenye Sundown,
Wana makombe pia.
makombe ya thamani gani? Hamna kombe hata moja lina thamani ya milioni 500. Kombe hata moja la thamani milioni 500. Watu wamepambana, wameshiriki mashindano ya vilabu vya dunia. Kushiriki tunapewa bilioni 8, si bilioni 7. Kushiriki tu. Wewe leo makombe yote na kelele zote na vurugu zote, makombe yote hata bilioni 1 haijafika. Unasema una thamani. Makombe yote yale bilioni 1 haifiki. Kwa miaka yote minne waliobeba.
Wameorodhesha na mikataba walizoingia na mataasisi makubwa ambayo yamejiwekeza fedha
Mataasisi hela inazunguka sio ya kwao. Thamani hela yako. Leo mikataba ya wale watu walioingia na mikataba, ile timu leo akisema leo hii timu tunaenda kuivunja, mikataba inakufa, watu waingizi tena hela. Ila jengo mnabaki nalo, uongo? Basi mnabaki nalo, uongo? Je, wale wadhamini watatoa hela tena wakati timu hakuna? Wasongopee watu basi. Thamani wanayotoa wale watu wanatoa kwa sababu timu inahitaji ile hela ilipe wachezaji mishahara, timu iende kukaa kempu, timu ile sio ile hela inaingia kwenye klabu, ni uongo. Mali ya klabu ni ile mali ambayo iliokuwa kwenye raundi yenu ya mfumo wetu. Kwa mfano leo wana jengo lile mali yao, hata klabu ikifa leo ile mali yao. Pan Africa wanalo jengo lao pale, wachezaji wanao waliokuwa na thamani ya enzi hizo, wapige mahesabu. Pan Africa wana jengo.
wanao.
Lile jengo na unaenda kupiga thamani ya wachezaji ambao walikuwa zamani, ndio kachanganya thamani yako. Thamani ya kitu ulichokuwa nacho.
Lakini mwenyekiti, wamekwenda mbali pia. Ajenda ambayo ilikuwepo katika mkutano mkuu ule wa wanachama wa Young Africans, matawi ambayo yalikidhi vigezo vya kushiriki katika mkutano ule pale Superdome Masaki, swala la uwanja ambalo litakwenda kufanyika pale Jangwani pale pale wanakwenda kusimamisha kalai, kwa maana kwamba wanakwenda kumiliki kiwanja chao wenyewe. Sasa Shabani, una lipi la kuzungumza juu ya ili ambalo Yanga wanakwenda kulifanya?
Pesa wanayo ya kuzuia yale maji.
Umeona kwanza
Pesa ya kuzuia maji wanayo? Pesa ya kuzuia hili dimbwi mnayo? Maana lazima ulitoe hili dimbwi hili. Hili dimbwi, pesa ya kuzuia hili dimbwi mnalo? Serikali yenyewe wanashindwa pale. Wamejenga mwendo kasi, magari yote yamekufa, serikali wana hela.
wapi hapo Shabani?
Midimbwi, si unaona midimbwi? Sasa hela kuzuia hili dimbwi wanalo? Au ndo wanafurahisha wale hapa supu?
Lakini pesa ilivunja mlima, pesa ilivunja
Nani? Kwa wao wanayo. Kama wanashindwa kuzuia wachezaji na kuchukua wachezaji bora wanayo. Wamechukua wachezaji wote ambao wameshindwa huko nzima.
Jangwani kabisa hapo.
Si unaona ngoma hii? Sasa hela ya kuzuia ili dimbwi wanayo? Maana hili ujue dimbwi. Unaona dimbwi? Haya. Na hela kuzuia dimbwi mnayo? Maana hili dimbwi la vyura limejaa samaki kambale, limejaa machula wakubwa wale, limejaa ndubwi, limejaa kila kitu. Hela ya kuzuia dimbwi ili dimbwi hili mjenge uwanja wanayo?
Lakini mpaka wanazungumza wanajenga ile inaonekana dimbu wanaliona na gari.
Kwani leo wana miaka mingapi wanasema wanajenga, mwisho wa siku wanawakodisha watu ambao wanaacha magari yao parking 2000 2000. Kwani sisi hatujui kama achukua 2000 ya parking? Wamelainishwa, wameweka vizuri, wakichukua 2000 ya parking. Leo wameanza kusema leo kuhusu habari za uwanja. Tuone Mwenyezi Mungu atupe uhai tuone huo uwanja.
Huyu engineer anakuambia wanasimamisha uwanja pale, hakuna masiara.
Alisema kabla ya kumaliza muda wake atajenga. Sasa hivi kabakiza miezi 6, akasema uwanja ili wamchague tena ili azidi kutafuta nafasi ya kugombea ubunge.
Shabani, tunafahamu ya kwamba kwa kumalizia, kesho ni tamasha kubwa la Simba Day. Ni kitu gani ambacho unataraji kuambia wana Simba na mashabiki, wanachama kwa ujumla? Pengine ni surprise ipi watarajie siku ya hapo kesho?
Kesho tuna mwamba ambaye sasa hivi natoka Kamata, Mbosso Khan, mwindi wa Kibiti, Mbosso Khan. Mbosso Khan mwamba kweli kweli. Mwanangu Mbosso kesho ndo utawajua wana ubaya ubwela. Muulize Alikiba, anatujua mambo yetu. Hatunaga baya. Hatunaga baya. Alikiba anajua, kaimba kabisa nyimbo yake, anajua kule kwingine alikuwa anateseka, huko anapata raha. Si umeona King Kiba sasa hivi ananawili.
Nyama ile imemwingizia hela
Sasa hivi Alikiba sasa hivi anaonekana kama binadamu aliyokuwa yuko sawa sawa. Si umemuona? Ukiwa Simba unaishi vizuri.
sana.
Hasa hao Zuchu. Wamechukua Zuchu.
Mbona na nyie msha kumchukua Zuchu?
Zuchu. Kijana wetu katika sehemu yetu hawana msanii anayevutia.
Wa kwenu Zuchu.
Wana msanii wao mmoja tu mfupi yule.
Kuna Diamond Platnumz.
Wana mmoja hata yule naye si wetu. Basi hela tu imepeleka kule. Msanii wao hata yule mali yetu mwenyewe kasema watu walikuwa wananikosea.
Alikiba mwenyewe ni wao.
Ukitaka kujua stori za Ali mfuate Abdu. Abdu Kiba anajua. Leo amechukua na kama kuna mwingine hawamtaki Tunda aende akanogeshe.
Hawataki tena.
Tutawapa na Tunda ili akaboreshe boreshe mashimo. Maana najua siku ile dada atakuwa haiwezi ile shughuli.
Shabani, kumekuwa kuna discussion mbalimbali zinaendelea, pengine surprise ya mchezaji, wengi wameweza kutoa macho na kumhusisha Allan Okello sambamba na Faisal Salum. Pengine kunaweza kuwa kuna surprise au watu wapuuzie, ni maneno tu ambayo yanatapakaa katika mitandao ya kijamii.
Tushasajili bado kutangaza.
Kama nani?
Tushasajili bado kutangaza. Kesho kama una tiketi lipia kingamuzi cha Azam TV, kaa kwenye TV angalia Ubaya Ubwela pati 2.
Unataka kuniambia kuna mashine bado haijatangazwa kati ya hawa wawili?
Hatujatangaza ila tushasajili. Inawezekana huyo mtu atoka Ulaya.
Inawezekana pengine ndio yule wa Jailu.
Atoka Ulaya. Atoka Ulaya. Ujue Simba wala mambo yetu waga hatuna, hapo sisi ndo tunakuwa wa mwisho kumaliza. Walituambia si hatuna hela tumesajili kikosi bora, hatuna hela tumeenda na Ismailia, tumeenda Cairo. Watu wana hela sasa hivi wako zinapolimwa bamia. Bamia na nyanya chungu Kigamboni. Vumbi la Kimbiji lote wanalipata wao. Sina Ismailia kuna vumbi, Cairo kuna vumbi.
Amna.
Katika mji wa mafarao kuna vumbi. Wao wako pale. Lori limebeba mabamia na nyanya linatoka na bilinganya linaenda Kariakoo, limetiririka katika milima ya Kimbiji, likikatiza vumbi lote. Anaenda kulivamia Diala, analivamia ndugu yangu Zimbwe. Ametoka kwenye lami na kwenye shida, ile shida vumbi lote wanapanda. Kimaliza pale maziwa wanaenda kununua kidumu. Wakati si maziwa tunakinga kule na Ismailia Cairo. Watu wanakunywa kina Neo Maema. Bwana ule uwanja ulivyotulia yule Neo Maema kali kama namuona. Wana Simba kama una tiketi lipia kingamuzi cha Azam uangalie mnyama. Kesho mapema tu baba tunaenda kula na Mbosso Khan. Nimesikia Joh Makini naye ndani ya house.
Au sio?
Na mwamba nani anaitwa yule?
Chino wana mama.
Chino wana man. Chino wana man.
Chino wana.
Wasanii tunawazima sisi. Wasanii wao kina Msaga Sumu. We watu, we mtu katoa hela unamtolea Msaga, unampa Msaga Sumu.
Pado MC. Kina Pado MC.
Yule nani wenyewe tumewapa yule Meja Kunta. Wote vijana wenu, mimi nikwambie vitu vizuri vyote viko Simba. Watoto wenye raha wako Simba, wachezaji wazuri wako Simba, ukitaka mahaba ya dhati yako Simba, ukitaka kila kitu, jezi kama hivi ziko Simba. Unaona ngoma Ubaya Ubwela, angalia Ubaya Ubwela uwapo uko Simba. Ukivaa jezi hata kama kwenye jua unaonekana kama uko kwenye hisia hatari baba. Sasa kesho Jayrutty ndo tunamuonesha kwamba sisi Simba tumenunua jezi yako, itaonekana uwanjani.
Shabani, mimi nataka kuondoka. Mara ya mwisho wakati nimekuja hapa nilikuta ukiwa unakula karanga. Sasa labda sijui lile jambo lilikomea wapi. Mimi nataka kuondoka, ila nataka kujua kuhusu hilo. Kwa upande mwingine, kwa sababu tarehe 16 panapo majaliwa sio mbali.
Dozi yangu namaliza saa 6 usiku ya karanga.
Dozi ya nini? Na nini?
Unajua ukishatafuna karanga na mbata na miogo mibichi au mikavu, inabidi ukae siku 5 ndo utoe kichwa. Kwa hiyo najua mpaka tarehe 10 namaliza, si saa 6 inakuwa tarehe 10 nakuwa nimemaliza dozi. Alafu nahifadhi ile dozi. Kichwa tarehe 16 kinatoka vizuri kwa sababu watu wamekihitaji. Na tutawapa kichwa na tuwaambie tushakiandaa kichwa mjarabu. Na wenyewe walisema hawataki kilichokuwa na nywele. Wangesema cha nywele basi tungekuwa tusha Tusha kipiga panki fresh. Ila wamekitaka ambacho Mwenyezi Mungu kashakenyoa kipara muda mrefu. Basi tutawapa. Tutawapa inshallah tutawapa. Sisi kwa kutoa vichwa, inshallah tutawapa. Tena babu yangu Hassan bin Dalali Fedmasho kasema sio kichwa tutawapa bichwa.
Au sio? Shukrani sana.
Inshallah.